Imeelezwa kuwa ziara zinazofanywa na viongozi katika shehia ni kutatua changamoto zaidi zinazowakabili wananchi katika shehia zao. Ameyasema hayo katibu tawala wa wilaya Magharibi A Saidi Mrisho wakati alipokuwa akizungumza na SNTV Online. Amesema kuwa kwa kipindi hichi cha mapambano dhidi ya ugonjwa wa korona na kipindi hichi cha mvua zinazoendelea kunyesha, viongozi hao hufanya ziara ya kuwatembelea wananchi kujua changamoto na kutatua matatizo yanayowakabili.
Tumeona kwamba tufanye hii ziara, na ziara yetu madhumuni makubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi tunawafikia, kwa sababu sasa hivi kuna mambo mengi yanaingiliana, ambao nchi tuna hili janga la corona ambao limetugusa sasa hivi takriban dunia nzima, tukiwemo na sisi hapa Zanzibar. Lakini vile vile kuna hizi mvua ambazo zimeanza hizi punde, mvua za masika, nayo pia zimekuja na maafa makubwa katika sehemu zetu.
Pia amesema kwa wale wananchi walioambiwa wahame katika sehemu ambazo ni hatarishi, ambazo zinazojaa maji, basi serikali ya wilaya hiyo itasimamia agizo hilo, kwani kusimamia agizo hilo ni kuhakikisha wananchi hao wawe salama.
Tumeenda pale mtoni Chemchem, tumekuta zile nyumba ambao hiyo ndo ilikuwa ndo sehemu ya kwanza ambayo ndo tuliona tufike, zile nyumba tano ambazo zina takriban family tano na watu wote tukijumlisha ni watu 22 ambao wameathirika katika lile jasi ambalo linakatika muda baada ya muda. Tumeona kwamba kama wilaya hatuna jinsi isipokuwa wale watu ni kuwahamisha.
Sambamba na hayo, amesema kuwa watashirikiana na mamlaka mbalimbali pale ambapo zinapotakiwa kutoa ufafanuzi au kutatua changamoto zinazowakabili wananchi.
Na pale tunashirikiana na sheha wetu, askari jamii pamoja na uongozi wa masheha kuhakikisha kwamba lile eneo haliguswi tena. Kwa maana hiyo, kwa sasa tumestopisha tu na tunaendelea kuhakikisha kwamba hamna mtu atakayeenda kupamia.
Bakari bin Abdullah, SNTV Online.